Hongera kwa matokeo cha kwanza.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu walau tumepata alama tatu, lakini sisi kama club kabla ya mchezo niliwaambia kwamba hii ni mechi ambayo Azam FC wanatakiwa kutujibu ile sare waliipataje. Washukuru jitihada nyingine ambazo zilikuwa zinafanywa na watu wengine kiwanjani kuhakikisha wameweza kufungwa kwa goli chache, kwa maana goli 1-0. Kwa plani ambayo tulikuwa nayo kwenye mchezo wa leo, walau zilikuwa zikipelea sana, zilikuwa ni goli tatu. Lakini tunasema wakati mwingine yale ya Mungu yanapangwa na Mungu. Kimsingi alama tatu zimepatikana, zitatusaidia kuelekea kwenye mipango na michezo mingine ambayo tuko nayo. Tuliamini kwa ubora wa kikosi chetu, kwa yale ambayo yamekuwa yanatokea kwenye siku za karibuni na kwa mechi ya kwanza kilichotokea kule Chamazi, tuliamini leo hapa hawezi akatoka, na ndicho ambacho kimetokea. Alama tatu muhimu zitatusaidia huko kwenye mapambano mengine.
Moze, kabla yote nataka nisikie nafasi ya kuwazungumzia, nikupe nafasi ya kuwazungumzia nyota wako walau watano tu kwenye kikosi chako kilichocheza dhidi ya Azam FC leo.
Samuel Antwi ni mchezaji ambaye huwezi ukamuona kama huna jicho la kiufundi. Hana pasi, hana hawezi, hakai na mpira bila sababu za msingi, hana hizo pasi za kibishobisho, lakini anatunza eneo, anafanya runs sana kwenye eneo la midfield, na baada ya James kutoka nyuma unaweza ukaona kazi yake ilikuwa mara mbili zaidi katikati mwa kiwanja. Nje ya hapo goalkeeper as a leader Yona Amos, saves ambazo amezifanya zimetuweka salama mpaka kumaliza hivi mechi ambayo tumeweza kumaliza. Deus Kaseke, exposure na experience ambayo amekuwa nayo, goli lake kwenye mazingira kama yale, inawezekana angekuwa mchezaji mwingine sio Kaseke asingeweza kufunga, lakini umeona ameweza kuwa ni kwa sababu ya utulivu na experience ambayo amekuwa nayo. Saleh Masud, hamna mtu anaweza akazungumza, kafanya kila kitu kwenye mchezo wa leo. Lakini ukiacha hao, kulikuwa kuna James Mwashinga, amekuwa na kiwango bora pia kwenye mchezo wa leo. Kaanza kwenye midfield, baadaye baada ya Uruchum kuumia karudi kwenye eneo la center back. Umeona utulivu ambao amekuwa nayo, mipira yote hewani ameshinda yeye wa kwanza. Huko kuna mipira kama ilipitishwa pembeni kama miwili bado aliweza kuwini. So kwa ujumla wachezaji wangu wote walikuwa wametoa kila mmoja kwa 100% kuhakikisha tunapata alama tatu. Kwa hiyo ni alama tatu za timu ambazo kama ni timu basi ni alama tatu ambazo tunampa Minziro kwa kazi nzuri ambayo ameifanya leo.
Moze, ushirikiano umekuwa mkubwa sana, nimeuona kwa viongozi. Mwenyekiti Bill Ketecha amesema moja kati ya kazi kubwa ambayo kwa sasa Pamba Jiji mnafanya sio tu kwa timu bali hata uongozi mna ushirikiano mkubwa. Hii limekaaje Moze?
It's very true. Yani sasa hivi kila mmoja anapoamka asubuhi anawaza Pamba Jiji inatakiwa ifanye nini, Pamba Jiji inatakiwa ishindaje mechi. Ndio mawazo ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ni ukweli, mkiwa mnafanya jambo kwa pamoja kwa upendo, Mungu anasaidia, maisha mengine yanaenda. So ni ukweli umoja wetu mpaka sasa umetusaidia kuwa hapa ambapo tupo.
Sawa sawa, shukrani sana Moze. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nilitaka nikuulize, umemuona ndugu yako Hashim Ibwe, ulimwambia kwamba ile sare atasema wameipataje, lakini yeye amewapongeza binafsi nyinyi kwa kucheza vizuri. Lakini nataka nisikie, Azam walionekana timu ya kwanza kiwanjani leo, lakini nyinyi mmepata ushindi. Unataka kumwambia lolote kwamba kuna sehemu kubwa mliwazidi Azam FC?
Nenda kaangalie chance created kati ya sisi na Azam, nani amekuwa na nafasi za wazi nyingi za kutengeneza kati ya sisi na wao. Huyo ndio timu ya kwanza kiwanjani. Ndio maana tangia mwanzo nikasema siwadharau Azam, sije kuwachukulia poa, lakini ukweli ni kwamba hii mechi sisi tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo kwa mazingira yoyote, hata wangechezaje, sisi malengo yetu yalikuwa ni alama tatu. Kwa hiyo kusema hivyo haimaanishi wana timu mbaya kwamba ni watu ambao hawajielewi. No, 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 ni mpira kama alivyozungumza, ni mpira umeisha. Mechi ya Chamazi nilimpongeza kwa kupata sare, lakini hapa nikawaambia na nikawahakikishia sare hawawezi kuipata, na nikakwambia majibu ya ile sare watujibu hapa. Nafikiri umeona majibu yamepatikana, hayajapatikana.
Yamepatikana. Semaji, mliutaka sana mchezo mpaka mmeshindwa kujizuia.
Yeah. Sio tu kuutaka kwa maneno, hii mechi tuliitaka kwa vitendo, kuanzia management, technical staff, players, kila mmoja alikuwa ana utayari kwenye huu mchezo, na Mungu waga anaweka neema yake. Kama kweli pamoja na mambo yote ambayo yanatokea, umeona mwisho wa siku goli limepatikana ambalo halikuwa na kona kona, halikuwa na mizengo mizengo, alama tatu tumezichukua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata.
Ongea na mashabiki ambao siku ya leo wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya
Kwanza niwaombe radhi mashabiki. Kuna vitu vingine vya kiufundi ambavyo vimetokea na Tutarekebisha kutokana na hiki ambacho kimetokea. Umeona changamoto ya namna ya uingiaji na nini, kwa hiyo tumechukua kama somo. Kwa hiyo kupitia hapa niwaombe radhi mashabiki ambao walikuja CCM Kirumba, lakini niwaambie hiki ambacho kimejitokeza leo hakitajitokeza tena kwenye michezo ambayo inafuata. Tumechukua kama somo, tutarekebisha, lakini tuwapongeze kwa uvumilivu wao, kwa kujitoa kwao, kuhakikisha wanakuja kuipigania timu yao na kuvuna alama tatu. Watakao kuja hapa taarifa na kila kitu ambacho kimetokea wamekiona. Kwa hiyo waje kwa nidhamu, waje wamejishikilia. Hii ndio sehemu pekee ambayo hamna longolongo, hamna nini. Ukicheza mpira mechi imeisha, maisha yanaendelea. Kwa Azam niliwapongeza kwa sare na leo nawapongeza kwa maumivu. Walipita kwenye mitandao ya kijamii wakamuomba mpaka Mungu. Nikaona bana Mungu leo tunacheza na Pamba, sijui Mungu tusaidie. Sawa, kila kitu wamefanya, lakini mwisho wa siku timu iliyokuwa bora kwenye mchezo wa leo kwa kutekeleza majukumu yake kwa usahihi imevuna alama tatu.
Unaitangaza rasmi CCM Kirumba kuwa tanuru la moto kwa wapinzani?
Sina haja ya kuitangaza. Sisi tutaendelea kufanya kwa vitendo kama tulivyofanya leo, na yeyote ambaye anakuja amejiandaa, anajiamini, aje tucheze hapa. Narudia tena, niliwaambia ile sare ya Chamazi watakuja kutueleza wameipataje. Majibu ya swali ambalo niliwauliza haya hapo umeyaona leo. Kwa hiyo na aka kakipande ukakate vizuri kwamba mwanzo niliuliza kwamba ile sare wameipataje pale Chamazi kwao. Nikamwambia waje CCM Kirumba watuambie sasa ile sare ya Chamazi walipataje. Majibu yale ya Chamazi umeyapata CCM Kirumba.
Ahadi.